Mikono yako juu sababu ya Mungu. Jehova, tunakuja mbele yako wakati huu mwema. Tunasema Mwokozi ni asante. Wewe Jehova umekuwa Mungu mwema, umekuwa Mungu kimbilio na umekuwa Mungu tegemeo. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Jehova, ni wewe uliandaa revival siku ya Thursday na ukasema tuende nao mpaka siku ya leo Sunday. Jehova, tumeona mkono wako tangia Thursday, tumeona ukifanya mambo ambayo ni ajabu Bwana, tumeona ukiinua Mwokozi, tumeona ukiponya watu wako Jehova, na ukidaribu maisha ya wengi Mwokozi.
Yes. Ndio Rabii. Ndio Jehova. Ndio Master. Ndio Rabii.
Tunasema Jehova jina ni asante.
Asante Masia.
Jehova, tunasema ni asante.
Asante Jehova.
Wewe ambao uliumba ulimwengu Jehova, na ukaumba dunia yote Bwana, ukaumba milima na mabonde, mito hiyo Jehova, wanyama pori na wengine majumbani.
Hey. Ndio Rabii. Ndio Rabii. Hey. Ndio Rabii.
Tunakushukuru Mungu wa mbinguni.
Yes Rabii.
Tunasema wastahili Bwana, tunasema hakuna kama wewe.
Wastahili Masia. Hakuna kama wewe.
Wewe uliumba nyota na ukaumba mwezi Jehova, tunasema ni asante.
Yes Rabii. Oh yes. Thank you Jesus.
Haswa wakati umema Jehova ambao tunaelekea kwa ibada Kenya ni ya siku ya leo Jehova Jire, tunakushukuru sababu ya level jipya ambayo unatupeleka Jehova Jire.
Yes Rabii. Hey. Yes. Ndio Rabii. Ndio Masia.
Umekuwa pamoja nasi, umetuongoza, umekuwa kimbilio Jehova, tunasema ni asante.
Yes Rabii. Yes Rabii. Ndio Rabii. Asante Masia.
Tunasema hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Umetulinda na maroho ya wachawi, umetulinda na maroho ya wadevoziba, yote maroho ya wachawi na waganga umetuwezesha kuyashinda.
Hey. Ndio Rabii. Hey. Hey. Ndio Redeemer.
Wewe ni Mungu mkuu Jehova, na hakuna Mungu kama wewe.
Yes Rabii. Hakuna kama wewe.
Tunapoendelea na ibada Bwana, naomba utazame maisha yetu na utazame nyoyo zetu.
Hey. Hey. Ndio Rabii.
Haja kubwa Jehova ni kutimiza mapenzi yako duniani.
Hey. Ndio Redeemer.
Angalia wakati uliumba mtu hapa Jehova, wakati uliumba mtoto wako hapa, ama mama Jehova, ama mzazi Bwana, kijana na msichana Jehova Jire, kuna zile madeti zake duniani zenye anafaa kutimiza Bwana, zenye waga zinaandamana na baraka ya mtu.
Hey, Rabii. Yes. Hey. Yes. Hey. Yes, Rabii. Ndio Redeemer. Hey.
Naomba kutoka siku ya leo tunapoendelea, Mungu wa mbinguni, sababu umetutoa mbali na ni mbali tunaenda, tushike na mkono wako, tuongoze Jehova.
Yes, Rabii. Ndio Jehova. Hey. Ndio Rabii. Hey, Rabii. Hey, Jehova. Ndio Redeemer.
Horibaza Jehova, tunapoenda level ingine, tumekuwa kwa vijiji sana, tumekuwa kwa vijiji, tumekuwa tukienda maferoshe, tumekuwa tukienda kona hapa na pale.
Yes, Rabii. Ndio Redeemer. Ndio Master Jehova. Hey. Ndio Rabii.
Maandiko inasema kitabu ya Luka 8, wewe Mwokozi ulihubiri vijijini na ukaelekea mijini.
Hey. Ndio Redeemer. Hey. Yes. Hey. Thank you, Jesus.
Horibaza Ngai wa matu-inĩ, tũgĩthiĩ mataũni-inĩ kuma ũmũthĩ, mĩrũ nyĩrĩ na kona nyingĩ, tondũ twĩkĩra hinya waku Ngai, tondũ twĩkĩra hinya waku Mwathani.
Ndio Redeemer. Nĩguo Ngai. Ndio Redeemer. Ndio Jehova. Ndio Master.
Wakati ambao hii Emmanuel ilikuwa inaanza, Jehova ukaniambia it is an international ministry.
Hey. Hey. Ndio Jehova.
Jehova, twakuomba utushikilie, tupe nguvu zako Bwana.
Tushikilie Rabii. Tupe nguvu Mesia.
Umeona uaminifu wetu Jehova katika vijiji vyetu na kona tofauti Jehova.
Ndio Redeemer. Hey. Yes, Rabii.
Wakati umefika Bwana wa kuelekea mijini na kuaminika na nchi yetu Jehova.
Hey. Ndio Redeemer. Ndio Master Jehova.
Jehova Emmanuel, tunasema ni asante, zidi kuinuliwa, zidi kupewa sifa na makerubi na maserubi, wasaidizi na waine, viumbe walio na mabaa.
Hey. Thank you, Jesus. Hey. Ndio Redeemer. Ndio Master Jehova. Hey. Ndio Redeemer.
Horibaza, tazidi kuinamia Mwokozi wakisema hakuna kama wewe.
Ndio Vanessa. Ndio Master Jehova. Hakuna kama wewe.
Jehova Jire, siku ya leo tunapoenda level nyingine, tunapoanza safari za barabara, Jehova, tuomba mkono wako, neema yako iwe juu yetu, iwe juu ya shida Emmanuel.
Hey. Ndio Redeemer. Hey. Ndio Master Jehova. Ndio Redeemer. Hey.
Ni sababu wewe ni Mungu ambaye ni muweza wa yote.
Ndio Redeemer. Ndio Master Jehova.
Umetuambia kume tushindania Jehova, na watu walikuwa wameinua ibada za boze, wengine walikuwa wameshikana mikono na njia tofauti, akijua ya kwamba kuna mahali tunaenda.
Ndio Redeemer. Hey. Hey. Ndio Master Jehova.
Tayari umesema umetushindania Bwana.
Asante Rabii.
Tunakushangilia Jehova, tunakushangilia Bwana, tunasema ni asante na hakuna kama wewe.
Asante Baba. Asante Rabii. Thank you Jesus. Hakuna kama wewe.
Watu wako wanapooshwa miguu, wanapokula mkate, wanapopakwa mafuta, naomba wasiyazoee Jehova.
Hey. Ndio Redeemer. Hey. Ndio Redeemer.
Jehova, ni kupitia ibada Maisha ya watu wako yaika inabadilika.
Hey. Ndio Master Jehovah.
Kamwambia Musa ya kwamba asiondoke Misri bila ng'ombe na bila mbuzi. Jehova, maana kwamba anafaa kuenda Jehova Jire akiinulia watu wake ibada na akuinulia maibada Bwana.
Ndio Redeemer. Ndio Master. Ndio Redeemer. Yes, Rabbi.
Kuna watu hapa utajiri wao uliachwa Misri, na watu hapa wanajaribu kuhudumia hawawezi.
Yes.
Mali yao ilifungwa Jehova, wakaiacha Misri. Tunaing'oa Misri leo
In Jesus' name. Name of Ndio Master Jehovah.
na irejee maishani mwao. Mwenye hapa anaishiki maisha yenye sio yake, maisha yenye sio yake, alirogwa Jehova, aliendewa kwa wachawi, akaendewa kwa waganga kupitia ibada iko mbele yetu.
Ndio Jehovah. Yes, Rabbi. Ndio Master Jehovah.
Yote mara ifike mwisho, yote mara iangamie leo.
In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name.
Waliowaroga, waliowaroga waangamie leo.
Jesus' name. The name of Jesus.
Jehova, kuna watu hapa Bwana wanaishiki maisha ya kuzetua na wengine.
Your Redeemer.
Kuna wengine wanakuwa na remote ya kucontrol maisha ya wengine. Jehova, jina nyumba hii Bwana. Wote walio na remote Bwana, remote za kiroho za kucontrol boma za wengine, maisha ya wengine, yote remote za kisetani tumeziua, tumezambaratiza, tumeziangamisha katika biashara, tumeangamiza zote.
Your Redeemer. Your Jehovah. Yes. In Jesus' name. In Jesus' name. In the name of Jesus. Yes, Rabbi.
Katika boma tumeangamiza zote.
In Jesus' name. In Jesus' name.
Jehova, kuna boma setani aliangusha na akadhani amefika mwisho, kaguza zingine 7 years ago, zingine 10 years ago, zingine 20.
Yes. Your Redeemer.
Oh my Lord, yote maro ilisimama kupitia ibada ya leo, hiyo maro iangamie, hiyo maro iangamie, hiyo maro iangamie.
In Jesus' name. In Jesus' name. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Ile boma ilipotea, nimetangaza ikarudi sawa.
Yes, Rabbi. Ndio Master Jehovah.
Ile maisha ilipotea, utajiri ukapotea. Naomba urejee watu wako, naomba urejee watu wako.
Yes, Rabbi.
Udugu na udada, kwa kulikuwa na magari, kulikuwa na mashamba, hawajui ilienda wapi Bwana.
Ndio Father.
Teremuka Jehova siku ya leo. Horibaza garũrũka Ngai wa matu-inĩ, maũndũ marĩa morire cokia Jehova, kĩrĩa kĩorire kwao cokia, kĩrĩa kĩirwo cokia, hũndũra Jehova, maguta mairwo rĩ, matungatĩri baba ĩ, Jehova ndamaũndũra,
Your Redeemer. Jesus' name. Your Redeemer. Nĩguo Ngai. Yes, Rabbi.
Jehova ndamaũndũra, maguta ma ũnabii rĩu maũndũke, maguta ma ũtungatĩri maũndũke.
Nĩguo Ngai. Ee Jehova Ngai. Ndio Master Rabbi.
Oi!
Ee Jehova.
To Ngai nĩ ũtũũraga muoyo.
Ndio Master Rabbi.
Arĩa mohire arĩa angĩ mĩtũrĩre-inĩ, makĩoya biacara, makĩoya maica baba, gũtũga igongona rĩa ũmũthĩ.
Ee Ngai witũ. Nĩguo Mwathani. Ee. Your Redeemer.
Hai Jehova, garũrũka ũthamakĩre andũ aku Ngai.
Yes, Rabbi. Nĩguo Ngai.
Aya nĩ itonga Jehova, aya nĩ itonga Ngai, kwĩna roho wa thĩna waikĩire andũ ũtarĩ mwega.
Nĩguo Mwathani. Ndio Master Jehova.
Ndaũkania Jesu, ndaũkania Jesu, waanze kutafutwa na marumia wengine mamilioni.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Nĩguo Ngai. Nĩguo Mwathani.
Oi Ngai, sababu wewe ni muweza wa yote.
Your Redeemer. Your Redeemer.
As we continue today, my Lord, Jehova, fanya makuu kwa watu wako na ufanye maajabu.
Your Father. Fanya makuu Rabbi. Ndio Master Jehovah.
Jehova Jire, twainua maboze, watu wainua mamlaka madhabahu yasiyo mazuri, hawana uwezo kamwe, hawana uwezo kamwe.
Yes, Rabbi. Yes. Ndio Master Jehovah. Nĩguo Ngai.
Kupitia ibada ya leo, kupitia ibada ya leo, as we continue, my Lord, Jehova Jire, ukamwambia mtu anaitwa Sauli aende akangamiza Waamaleki wote na wagiza wako tena Jehova.
Your Redeemer. Your Redeemer. Ndio Master. Your Redeemer. Nĩguo Ngai.
Leo maadui zetu, maadui wako Jehova, kupitia ibada iko mbele, hawataonekana tena.
Nĩguo Ngai. The name of Jesus.
Arra! Matikoneka rĩngĩ Jehova.
Your Redeemer.
Arĩa marogire mũthuri anyuage njohi, anyuage thigara, anyuage bangi, Ngai wa matu-inĩ, rĩrĩa gũthambio magũrũ rĩ, ndũkĩmwarĩrie Ngai witũ, ndũkĩmwarĩrie Ngai witũ.
Nĩguo Ngai. Nĩguo Mwathani. Nĩguo Ngai. Your Father.
Arogi nago mwĩhoko rĩ, tondũ anjiri igongona njĩte andũ a mwĩhoko yothe rĩ, arogi othe a mwĩhoko rĩ, na aganga rĩ, na madevoci pare, arĩa moyaga biacara na ciana citũ Jehova, nĩ twamanina rĩu, nĩ twamoraga.
Nĩguo Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. In Jesus' name. The name of Jesus.
Wanyameriza majini, wamemaliza uchawi, wamemaliza uganga, Tumewafunika, tumewaweka shimoni.
In Jesus' name. In the name of Jesus. Oh yes. Yes, my Father.
Kupitia ibada ya siku ya leo Bwana, mji wote wa Mwihoko, mawe yote isiyo ya kawaida huwa inatawala kinyume na wewe Jehova, kupitia nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu na kupitia ibada ya leo, mara inazuia watu waokoke.
Your Redeemer. Hey. Yes. Hey. Your Redeemer. Hey. Your Redeemer. Hey. Hey.
Jehova ifike mwisho, Jehova ifike mwisho, Jehova ifike mwisho,
The name of Jesus. Nĩguo Ngai witũ. Your Redeemer. In the name of Jesus.
Jehova ifike mwisho, Jehova iangamie haikaiwa matu-inĩ.
Hey. Hey. Hey.
Jehova nĩ ũtũũraga muoyo kuma mũthĩ Mwihoko rĩ.
Nĩguo Ngai. Hey.
It is for you Jesus.
Your Master Jehovah.
It is for you Jesus.
Your Rabbi.
It is for you Jesus.
Your Jehovah.
Wenye wamelisha majini, wamelisha miungu mbaya, ndiposa watoto wetu waharibike na maisha yake isiwe mazuri.
Hey. Hey. Your Jehovah. Your Redeemer.
Hiyo miungu yote tunaiangamisha, tunaiua, tunaiua, tunaiua.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In Jesus' name.
Leo Mwihoko, oh my Lord, walio na majini waangamie na majini yao, waangamie na majini yao.
Hey. Your Redeemer. Your Father. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Ambao wameliza manyoka, wengine mapanya, wengine maubwa, wengine mapoze.
Your Rabbi. Hey. Your Redeemer. Your Master Jehovah.
Kupitia ibada ya leo hii Mwihoko yote, Mwihoko wote ambao Mungu ulinileta na sababu njema, ninaitangaza kutoka leo.
Hey. Hey. Your Redeemer. Hey. Your Master Jehovah. Your Rabbi.
Mwihoko is for Jesus.
In the name of Jesus.
Mwihoko is for Jesus.
Your Redeemer.
Mwihoko is for Jesus.
Your Master Jehovah.
Mwihoko is for Jesus. Mwihoko is for Jesus.
Your Master Rabbi.
Miungu yote mibaya sasa tunaiaguza, tunaiaguza, tunaiaguza na wenyewe, na wenyewe wanaendelea usiku, wale wanaendelea usiku wakiwa uchi Jehova, kuharibu biashara za wenyewe.
Yes. In the name of Jesus. Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hey. Hey. Your Rabbi. In the name of Jesus.
Tumewaangamiza, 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 tumewaangamiza.
In the name of Jesus. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Hae!
Hey. Your Redeemer.
Hae! Hae!
Hey.
Tunapoelekea Meru, tunapoelekea Nyeri, tunapoelekea kwingine, Laikipia na kwingine, mji wa Mwihoko is for Jesus.
Yes. Oh yes. Hey. Your Master. Hey. Your Redeemer.
Is for Jesus.
Your Master Jehovah.
Is for Jesus.
Your Redeemer.
Twĩthũkwo wĩngĩ, tumisha wĩngĩ, shikilia wĩngĩ.
Hey. Your Redeemer. Yes.
Wewe ni mweza wa yote, wewe ni mweza wa yote.
Wewe ni muweza wa yote. Wewe ni muweza wa yote.
Asante Mungu wa mbinguni, asante Mungu wa mbinguni.
Thank you, Jesus. Thank you, Father.
Tushangilie Bwana,
Yes.
shangilia Jehova,
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
shangilia Jehova, haleluya, shangilia Jehova, shangilia.
Your Redeemer.
Haleluya. Ah, Mwihoko is for Jesus.
Your Redeemer.
Let us declare Mwihoko is for Jesus.
Your Master.
Declare Mwihoko is for Jesus.
Hey.
Hallelujah. Mwihoko is for Jesus.
Hey.
Mwihoko is for Jesus.
Yes.
Mwihoko belong to nobody. Mwihoko is for Jesus. From today no, Mwihoko is for Jesus.
Yes.
Miungu yote imekuwa ikitawala kinyume na Mungu, haiko tena, haiko tena, haiko tena.
Yes.
Kuna Mungu ako hai.
Amen.
Sit down where you are now. Cruise of the Lord. Hey, tuwele we.
Raika Master Jehova.
Hey.
Unalilia mama na kazi yake ni ku SMS kulilia na kulipa saida.
Hey.
Raika Master lilia.
Hey.
Wanasema lilia kukuta libae.
Hey.
Jehova tutakufa.
Hey.
Kulina kiuta na kulilia Raina.
Hey.
Wanaendea kulibae. Wamekuta bibi na kuliba kiuta. Tutachukua yenye iko kiu.
Hey.
Sisi hatutakufa. Mama kazi yake ni ku SMS.
Hey.
Analilia ikifanya, analilia ikilia, analilia.
Okay, Bwana asifiwe. Kuna Mungu mbinguni.
Jehova.
Mweza wayo? Nini nilikwambia na nikakwambia tena kwamba Mungu ashindi. Bwana asifiwe. Ni mweza wayo. Ndio mchungaji aende mbali, lazima kwanza ashughulikie area ya kwao. Mchungaji mwema anasaka na Yerusalemu. Mwihoko is for Jesus. As we go to Meru and everywhere, Mwihoko is for Jesus. Unasikia kuna roho inasema ya kwamba rudia Jehova.
Yule Master. Kuna mama ako Huko kazi yake ni ku SMS.
Eh.
Kile na kunta libai ana riverside.
Niguo.
Ikini na IQ inalidia laita. Wasane na IQ hatutakufa sisi.
Niguo.
Angalia wameandama kulidia bibi yako wewe. Wanasema kenye kikolidia laita ndio itaenda.
Haya, acha tuzingire Mama Naomi.
Lidia Q.
Tuzingire Mama Naomi na damu ya Yesu Kristo. Hii kwa nini hakuja leo? Anafaa kuja kanisani. Bwana asifiwe. Inua mikono yako vizuri. Mungu atabariki. Jehova, wewe ni mwema.
Ndio Jehova.
Jehova, wewe ni mwaminifu.
Jehova.
Angalia Mama Naomi Jehova.
Ndio Bwana.
Hazoa bibi ya mchungaji Mwokozi.
Jehova.
Kuna maroho mengi mtakiagi mema.
Ndio Bwana.
Lakini kupitia ibada ya siku ya leo, yote maroho kinyume na yeye nimeikemea na nimeiharibu.
Jehova. Shindwe.
Setani wewe sio mama. Hawezi maisha yake. Dataka na wa Yesu. Wa Yesu. Yote madhabahu imeinuliwa. Nimeivuja vuja. Nimeivuja vuja. Nimeikataa.
The name of Jesus, Holy Messiah.
Kuhusu hiyo baraka Jehova.
Yes.
Nimetangaza itakuja kuwafikiana.
Oh, yes.
Itakuja kuwafikiana.
You my God.
Hiyo ni baraka Jehova, na leo umeachilia Mwokozi.
Oh my God.
Jehova.
Wenye nao wana SMS Jehova. Wajua nakimbiza upepo. Tumewarushia moto.
My God.
Tumerusha moto. In the name of Jesus. Angamia na watu wenu.
In Jesus' name.
Angamia na familia zenu. In the name of Jesus.
Yes, katika
Baada ya mabaya na maovu, shikilia huyo mama, shikilia baraka yake, ipe nguvu na uipe uweza.
Ndio Master Jehovah. Yes. Oi,
Jehova.
In the name of Jesus.
oi, the name of Jesus.
Jehovah, we pray and we believe.
Yes, Lord.
Hey, Jehovah.
Michael Mikaeli Lidia Kunta.
Hey.
Riverside kiu.
Niguo.
Kona ya boma yako libakiuta.
Niguo Mwathani.
Jehova amelinda kiuta.
Pigieni makofi Mungu. Haleluya. Mungu anasema kona yote katika hiyo boma, maisha ya mtu ya huyo bibi Pastor Rose, Mungu tayari ameizingira na amezingira hiyo boma na malaika wa ajabu sana. Hakuna adui ataweza hiyo boma. Mungu ni mwaminifu. Hey, Jehova.
Kiu ya Riverside.
Hey.
Wena muthegi.
Niguo.
Wakulida kiu.
Hey.
Wakuli Riverside. Wakuli naye.
Bwana asifiwe. Hii ni katika hiyo boma kuna mudhigi. Bwana asifiwe. Na kuna kijiti ya Jehova. Kwa hivyo haliwezekani mtu kuweza hiyo boma, kuna Mungu ameizingira tena zaidi. Hey Jehova.
Kiu Riverside.
Hey.
Kiu yake Master.
Niguo.
Jehova lidia kiu.
Hey.
Kaini anera mete wira wa kulibae.
Niguo.
Kaini akwambararĩtie kuri Riverside. Na kulidai kasi yake Mesaya.
Niguo. Niguo.
Ulinia na Riverside.
Hey.
Kiu yake Master.
Niguo.
Namba ya kulibae.
Hey.
Iko kiria ya Riverside.
Hey. Bwana asifiwe. Simama na kazi yake ameinua zaidi na atasimama nayo wakati wote. Amen. Kuna Mungu mbinguni, bora tumheshimu. Okay, Jehova.
Iko libae.
Eh.
Iko Riverside.
Niguo.
Kwena kurugama thĩ ng'ima.
Niguo.
Ũkũrĩkane we wĩra.
Amen. Thank you, Jehova. Eh. Oh, kiridia. Oh, kimaster. Pigeni Mungu kaa chini. Na Mungu atawatendea mambo mema. Haleluya. Haleluya. Mbarikiwe sana. Na Mungu atendee mambo mema. Salimia ni neighbor hapo nje, mwambie Mungu anampenda. Msalimie, mwambie Mungu anakupenda. Ni mbarikiwe sana. Mungu atendee mambo ya ajabu. Mimi naitwa Reverend Simon Njoroge. Nimeokoa, Kristo ni Bwana. Amenilinda na amenihifadhi kwa wema wake. Si nyote mubarikiwe na mtendee mambo ya ajabu. Na nataka tuende straight kwa ile mambo ilituleta hapa siku ya leo. Na chairman, nataka tu tulie sasa. Oma anapaka hapo nje. Okay, Mungu akubariki sana na Mungu akutendee mambo mema. Haleluya. Kitabu ya nataka tuende direct kwa maandiko juu ya muda. Nataka uoshwe miguu sasa. Uoshwe miguu haraka sana. Ukioshwa miguu utatoka hapa na nguvu ambayo ni ya ajabu. Haleluya. Pengine hujai kutana na hii mambo ya kuoshwa miguu. Kuoshwa miguu ni maandiko na ni lazima uoshwe miguu siku ya leo, na sio kwa wote, ni kwa wale ambao wameokoka. If you are saved like Karanja, where is that Karanja? Karanja, pigeni Karanja makofi mema. Yini. Unaona Karanja anavaa mavazi gani? Anakuwa kama mwanajeshi wa Jehova. Karanja, Mungu akubariki sana tunapoendelea na kutendee mambo mema. Nitasoma kwa haraka sana ndiposa usikie venye Mungu anataka. Kitabu ya Yohana na Kiswahili 13, twende pale kutoka verse 6. Mimi nataka tuanze verse 6.
Na Mungu atakubariki sana. Ndio uoshwe miguu, nataka uoshwe miguu tu saa hii. Verse 6, verse 6, Yohana 13 verse 6 inasema hivi. Aha, okay. Hivyo huaja kwa Simon Petro. Huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, ninafanya wewe nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Bwana asifiwe. Ni Petro ambaye imefika wakati wa Yesu kumuosha miguu, na Petro anamuuliza Yesu mara moja, kweli kweli mimi unioshe miguu? Sababu kuoshwa miguu ni kitu ambao kama kanisa haiko deep in the spirit, kama haiko deep in the spirit, ni jambo wachungaji huignore. Unakuta kanisa iko ama ni ya roho, na watu wanamaliza mwaka moja mbili bila watu kuoshwa miguu. Yesu akatokelezea Petro akamwambia, mimi lazima nikuoshe miguu. Petro akamuuliza Yesu, mimi kweli unioshe miguu? Haleluya. Hata wale tutakapoenda kuoshwa miguu, kuna watu watakuwa wanaulizana, nioshwe kweli? Nioshwe? Kwa nini nioshwe? Maandiko inasema hautajua sababu ya kuoshwa saa hii, ni baada. Nikwambia katika ulimwengu wa Jehova, kenye kinanifurahishaga ya Mungu ako na mitego mingi. Nikakwambia hii kazi ya Mungu ina mitihani na kaya class 8, haswa ya mathematics. Nyinyi ambao mlienda class 8, mlifika hapo, mnajua ile mtihani ya mahesabu, wenye ambao wanaisetigi jawabu tatu zikiwa pale. Hata mjika mgani afanye venye atafanya, jawabu iko pa. Na unaona kama mtu kalikuwa akashikanishi from standard 1 kutoka standard 8, kamemaliza hiyo mahesabu mbele ya wengine na kako nje kakizurura. Alafu hiyo mtihani ikiisha, tukiwa tuko uwanja tunaanza kusema sasa hiyo mtihani ya KCPE inakuwa rahisi hivyo, mahesabu karibu yote hiyo si ni A. Sasa inahapeniki akienda kwa wenye ni werevu anawauliza namba 3 ilikuwa nini? Hiyo mtihani ni gumu sana mtu aanguke from number 1 to 3. Ni gumu kulingana na hiyo hesabu yenyewe. Inakuwa kaswite na kaswite na au kukaribisha katika mambo. Ukiingia namba 5 pale 6 ukiendelea unaenda unauliza kijana unajua ni mwerevu, unamuuliza namba 7 ilikuwa si ni B? Naye anakuambia hapana ni A. Wewe ni B, hapana it was A. Na namba 11 si ni C? And number 11 was D. Unachanganyikiwa, unaenda kwa Kiingereza ukiwa umekonda sana. What happened? Na finally unaendea E. Hata kwa hii kazi hii kushika sio ati jambo gumu. Watu hushika hii ni wale ambao nitakwambia siku ya leo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akamwambia nitakuosha miguu. Akaambiwa sababu ya kukuosha utajua saa hii, lakini utajua baada. Bwana asifiwe. Alipoanza kukataa, Maandiko inasema Petro akamwambia wewe hutanitawadha miguu kwa kamwe. Yesu akamwambia kama nisipokutawadha huna ushirika nami. Kwa hivyo kutooshwa miguu, kukaa ukikosa kuinuliwa hii maibada, kutooshwa miguu hasa kwenye unaenda kuoshwa saa hii. Maandiko inasema kutooshwa miguu kuna uwezekano ufike mahali ushirika wako na Yesu uondoke. Haleluya. Bwana asifiwe. Kenye kinawekaka ushirika wako na Yesu nguvu sio maombi peke yake, sio tithe na mambo ingine, ni mpaka maibada kama hii ya siku ya leo. Haleluya. Na unapooshwa miguu leo, wenye ambao watakuosha, hii ibada ya siku ya leo ni ibada ambao ni ya service, ni service, ni ibada ya service. Nyinyi ambao mna magari kama hii nimeona hapa nje mmekuja nayo. Kuna kakitu kanachujuliagwa pale kwa nini ya gari, pale kwa bonnet ama pale hapa pale kwa kioo driver hapo ama kwa hapo kwa steering. Unakuta kale kakitu kameandikwa ama kana indicate hii gari inafaa kwenda service lini. Ikienda miezi 3 iko hapo inasemekana tarehe fulani ndio hii gari inafaa kwenda service. Tayari imeenda barabarani, miguu pengine imeisha, kuna kitu imekatika kama chuma, kuna kitu fulani kimeisha, na hii gari inafaa iende miaka mingi na iende mbali.
Mwenyewe anaweka hiyo kastika, hata kama sio anaenda naye ameajiri dereva, anamwambia hii gari tarehe fulani inafaa kuwa service, usiniletee pesa hiyo siku, ngoja gari ikae huko kwa service kwa makanika mpaka itoke hapa ikiwa jema. Bwana asifiwe. Hivyo ni kumaanisha unapooshwa miguu leo, haleluya, unaoshwa sababu ya baadaye. From today masiku itakuja in this church of Emmanuel things are changing. Maũndũ maracenjia na nĩmekũgarũrũka mũno. Tena ũcio ũngĩ nĩ maragarũrũka mũno. Lazima miguu yako irekebishwe kwenye pengine kuna bano zimeisha kupitia kuoshwa miguu. Lazima chochote kimeisha, bearing nini, lazima sishughulikiwe na Jehova. Ni sababu zisiposhughulikiwa ile safari iko mbele hutaiweza. Haleluya. Umeenda sana fellowship, umeenda sana kwingine, now you have to be serviced for more work before you. Bwana asifiwe. For more work in front of you. Tell your neighbor from today, a lot of work is in front of you. Msalimie mwambie kazi kubwa iko mbele yako sana. Na sio tu kubwa na gumu, tell your neighbor na gumu sana. Haleluya. Na Mungu akasema kazi yote gumu ndio inakuaga na mafanikio. Wĩra wothe mũritũ thĩinĩ wa thimo nĩguo wĩ umithio. We, kazi yote gumu Mungu akasema inakuaga na mafanikio makubwa. Haleluya. Sababu unaambia ukiona mambo yote kwako ni mazuri, be very. Haleluya. Tell your neighbor leo uko service siku ya leo. Mwambie uko service siku ya leo. Utasavisiwa. Haleluya. Ukitokea kwa barabara watu wanasema ni kapya kale. Kale ni kapya. Kale ni kaja. Hata utajua leo ni baada. Gari ikikuta kwa garage, hata sisi zinakuwa hizi zinakuwa hapa nje. Kuna wakati zinatoanisha kwa unashindwa hii itarudi kwa barabara kweli? Inatolewa na plate, inatolewa miguu, inatolewa rangi, kila kitu. Inakuwa service. Inapotokea barabara tena inaanza kupelekana na box mpya hivi na ni KAV. Haleluya. Sababu ni serviced already. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kupitia kuosha miguu siku ya leo utakuta ya kwamba kuna upya utapokea ndani ya miguu yako, ndani ya mwili wako. Haleluya. Na service ujue wakati unaenda service, wakati service inaendelea ya gari, ukienda pale kwa magari ikifanywa service, kuna wakati mwingine service ikifanywa unasikiaga mwenye gari ameambiwa kuna kitu fulani kimeisha ndani, kinafaa kubadili. Kuna washa hakuna, kuna boroti hakuna, kuna kitu kimeharibika na lazima kitolewe, tuweke kingine kipya ndio gari dumu. Haleluya. Kwa hivyo unapooshwa miguu na ibada ya siku ya leo, kama mwili wako siku ya leo ulikuja hapa na kuna pati ya mwili na kuumaga, unaambiako iliosha, ulikunywa pombe ikaosha maini, ukakunywa hiyo mambo yote, ama kuna kitu fulani yako imeharibika mwilini, ni leo inabadilishwa na Jehova. Ũmũthĩ nĩ wacenjio ciĩga cia mwĩrĩ nĩ Ngai. Akandũ anyu ndĩroiga. Hata kama yani damu yako iko na shida, iko na magonjwa, inasemekanaga uligojeka hiyo ugonjwa, ilishika damu, umekaa kubadilishwa kubadilishwa. Leo Mungu anakubadilisha mara moja na ya mwisho. Haleluya. Ũmũthĩ nĩguo cuma iria ngũrũ thĩinĩ waku Ngai araruta. Tondũ njerũ itingĩthiĩ Meru, pastor. Ngũrũ, cuma ngũrũ itingĩthiĩ Meru. Na itingĩhota gũthiĩ Meru, itingĩhota gũthiĩ kũrĩa kũngĩ. No mũhaka icenjio ingĩ iria irabatara gũcenjio. Weke iro jipya, mafuta mapya, mema Mungu onekane. Kwa hivyo wenye watakuwa wanaoshana miguu, wanapoosha waombee watu, ukiambia Mungu hii miguu iwe jipya, chochote akivai kimwagike, mambo mapya itende. Haleluya. Inasema akamwambia kama sitakutawadha miguu huna ushirika nami. Simon Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila na kutawadha miguu, bali yu safi mwili wote. Bwana asifiwe. Hivyo ukioshwa miguu mwili wote usa. Nami mmekuwa wasafi, lakini si nyote. Kwa maana alijua yeye atakayemsaliti ndiye, ndio maana alisema si nyote mlio wasafi. Kwa hivyo katika jina la Mungu chenye hutegemea ni roho yako. Tell your neighbor, hebu touch your heart, your heart. Katika ibada ya siku ya leo, what matters is your.
Is your heart. Yeni aliona Judas na akajua huyu ndiye tu atanisaliti. Maandiko inasema hata kama wengine watakuwa wasafi, si nyote, kuna kamoja kako pale. Haleluya. Yeni, kwa hivyo ni vizuri kuwa na roho safi. Hii mambo tukifanya tufanye na roho safi sababu ya Jehova. Haleluya. Haleluya. Na nimekuambia kama hujaokoka usioshwe miguu. Kama hujaokoka, wengine wakiendelea na kuoshwa miguu, ukuja hapa uombewe kuokoka. Haleluya. Na mkate wa Yesu usikule kama hujaokoka. Hiyo mambo yote inapoendelea, wengine wanapoendelea kuoshana miguu, we ukubali ya kwamba Yesu anakupenda, anakujali, lakini ni vizuri kuokoka. Bwana asifiwe. Leo ni hivyo zima kwanza. Mungu akubariki sana.